Hebana, ni time nyingine nzuri kabisa tena tunakutana hapa Fetty Media kwa jukumu lile lile kama waandishi au kama wanahabari kutoka Fetty Media kukuhabarisheni ninyi. Na ninyi kitu cha msingi kukifanya ni kuwa na sisi sambamba kabisa kuanzia time hii hapa ambapo tunaanza mpaka pale ambapo tutakuwa tunakuwa tuna sign out, mzungu anakuambia, au tutakuwa tunaagana hapa hapa Fetty Media, kwa sababu kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. So usibanduke, usikae mbali na device yako au kifaa chako ambacho kina connect na sisi kupata habari. Mtu anaweza kawa uko na simu, uko na PC, unatumia smart TV au kifaa chako chochote kile ambacho kinakuwezesha wewe kutupata mubashara kabisa. Cha msingi tu niendelee kukumbusha kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media kusubscribe, kuturn on notification, kuendelea kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kiundani zaidi, kindakindaki, bila kupata shida yoyote kabisa. Wewe ukisubscribe basi unaingia katika system ya watu ambao wanakuwa wanazipata habari zetu moja kwa moja kupitia channel hii pendwa kabisa ya Fetty Media. Bana, leo kuna jambo kubwa. Nikizungumzia kubwa ninamaanisha lina ukubwa gani? Sasa siwezi kukurupuka tu jambo kubwa mwisho wa siku kawa ni little thing. Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Cha msingi tuwe sambamba mpaka mwisho. Nikumbushe tuna habari za michezo, burudani, mikasa, lakini vile vile entertainment news, siasa na mengine kadha wa kadha. Nikija kwenye upande wa mikasa hapo, ndugu zanguni, mnaona kwamba napenda kuzungumzia sana. Kama ni miongoni mwa mtu ambaye umefuata ushauri wangu ambao nilikuwa nikikushauri kwamba unaenda ka view mikasa kule kapata mawili matatu, utakuwa unanielewa vilivyo kabisa. Lakini kama ambaye bado hujabahatika, acha nikwambie tu hujachelewa muda huu hapa. Nenda ka view interview zetu za mikasa mbalimbali ambazo tumefanyia watu tofauti tofauti kutoka Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam utakwenda kujifunza kupata mawili matatu huko. Comment kwenye hiyo mikasa kwamba tuelewe na sisi tuko pamoja na wewe, tupo pamoja kabisa na unatuelewa kipi ambacho tunakuwa kinaendelea. Mingine mingi inakuja kwa sababu ni issue fulani ambayo inagusa jamii. So tunafanya mambo yote lakini pia jamii hatuisahau. Umeona, sasa tunakumbushana kwa kupashana habari hizo za mikasa. Tupo pamoja mpaka tamati. Bana, ukizungumzia game ya Bongo Movie hapa nchini Tanzania, huwezi kaacha kuwazungumzia mastaa wengi sana wa kike ambao walitrend miaka hiyo, but still now bado wana trend na wazidi kufanya kazi, tofauti na baadhi ya watu ambao hawajapata bahati. Wengine walisha trend huko nyuma kama kina Saladini, kina Shumileta, kina nani, lakini kwa sasa hivi kidogo hatuwaoni kwenye game. Umeona, hii imekuwa tofauti baada ya kumuona bibie huyu Aunty Ezekiel, ambaye ame hit sana na movie ambazo zilikuwa zimetolewa miaka ya nyuma huko na kupata umaarufu mkubwa mkubwa sana sana. Umeona, so ni binti au ni mama ambaye ametoka mbali, struggle zake kutoka Mlembo Kikojozi, mama movie yake ya nyuma nyuma kipindi hicho, na ukimwangalia sasa ni mama ambaye ni mwigizaji, lakini licha ya uigizaji wake pia ni mfanyabiashara na ni mama ambaye ameolewa na msanii mwenzio wa Bongo Flava Kusa, pamoja wana mtoto na vitu kama hivyo. Lakini kumbuka tu kabla ya kuwa na Kusa, bibie huyu Aunty Ezekiel alikuwa yuko kimahusiano na dansa wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mose Iyobo. So Mose Iyobo alikuwa ni mwanaume wake wa kwanza kabisa kupata naye mtoto ambaye alifahamika kwa jina la Kuki, yaani mtoto wa kike huyo ambaye ukimwangalia tu moja kwa moja akitokea hapo huwezi kuuliza kwamba huyu ni mtoto wa star gani. Moja kwa moja ukimwona utaona kwamba huyu amefanana na Aunty Ezekiel na anaweza kama ni pacha wa Aunty Ezekiel. So baada ya yeye kushindana na Mose Iyobo na kuanzisha maisha yake mengine mapya na mpaka sasa hivi kupelekea kuwa na mahusiano na msanii wa Bongo Flava Kusa, umeona tukaona yuko still yuko na mwanae anaishi naye hivi na vile na nini, na maisha mengine yanazidi kuendelea, na akawa bahati kupata mtoto wa kiume pia Norman na nini, maisha yanazidi kusonga. Lakini siku ya leo ni siku ambayo binti anasherehekea siku ya birthday, na miongoni mwa kitu ambacho kimewashtua wengi na kuwafurahisha wengi na kuwakwaza pia wengi, sababu unapofanya jambo si kwamba kila mtu atalipokea kwa uzuri. Mwingine atalifurahia, mwingine litamuumiza roho, mwingine ataona wivu, mwingine atafeel chochote anapojisikia kufeel. Lakini hiki kitu ambacho amekifanya kama mama kuonyesha upendo wa hali ya juu kwa mtoto wake wa kike, naweza kusema ni mtoto wake wa kwanza, kwa sababu ukimzungumzia mtoto wa kwanza hapo ni huyo, kwa sababu mtoto wa pili ndio huyo aliyozaa na Kusa. Tumepata kuona akishare video yake ambayo akienda kumfanyia surprise binti yake Kuki, Mose Iyobo. Umeona, ni kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri kwa mzazi kufanya kwa mtoto, lakini kwa tamaduni zetu sisi wa Bongo kuna age fulani ikifika, it's okay you can do that, lakini kaji age fulani hivi kidogo ka bado utoto unahitaji uangalizi wa mama na baba, inakuwa ni ngumu kufanya uamuzi kama huo au hatua kama hiyo ambayo tunaona kwa sisi wa Bongo ni kubwa mno. Umeona? Star huyo wa Bongo Movie Aunty Ezekiel amepata kushare Katika page yake ya Instagram, sababu huko ndo mambo mengi tunakuwa tunayokota huko na kuwasogezeni hapa. Mnastahili kuyapata mambo hayo tofauti tofauti, tunakuwa tunayanyaka huko na kule, tunakuletea hapa Fetty Media. Bana amepata kushare video yake hiyo ikimuonyesha akimfanyia mtoto wake surprise ya ndinga. Nikizungumzia ndinga namaanisha sio IST jamani. Ni gari kali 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 kinoma noma. Almost inaweza kakosi kama milioni 29 hivi, kama sio 29 basi kwenye milioni 25. Umeona ni gari ambayo ni kali, ni nyekundu, na kama unavyojua bana, ishara ya rangi nyekundu inaashiria upendo. So ni jinsi gani gari ilivyokuwa inaashiria upendo kutoka kwa mama mtu kwenda kwa binti mtu ambaye amekabidhiwa gari yake hiyo. Waja wana mengi sana bwana. Baada tu ya video kutoka, watu wakaanza kujikompea pale, baadhi ya wasanii, umeona yani mtu anatoa gari ampa mwanae, wakati wewe unapambania mziki wako uje upate gari. Yani vitu fulani ambavyo vilikuwa kama jokes na nini. Lakini pia tukaona kwa upande wa baba wa kambo, baba mlezi, stepfather, ndugu yetu huyu nani Kusa, ni msanii wa Bongo Flava ambaye ndo baba kwa sasa hivi ambaye naweza kusema anaishi na binti huyo Kuki, sababu ukizungumzia Kuki previous alikuwa yuko anaishi na mama yake, lakini baada ya mama yake kuswitch kuwa na mwanaume mwingine, so naye akawa amejoin kuunda familia ambayo kwa sasa hivi ni Kusa, Aunt Ezekiel pamoja na watoto wao wawili ambaye ni Norman ambaye ni mtoto wa Aunt Ezekiel pamoja na Kusa pamoja na huyo Kuki wako pamoja. So it's just a family inaonekana. So Kusa naye amepata kuposti kuandika maneno mazuri kwamba happy birthday binti yangu, cha upole, mwenye huruma na vitu kama hivyo. Lakini pia ukipita katika page ya baba yake halisi, baba yake official ambaye ni dancer huyu maarufu kabisa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Mose Iyobo. Bana, yeye inatambaa picha tu akiwa amepiga ya mwanae na kumuishi birthday. Umeona? So watu wengi wamekuja na kumtupia neno fulani, we ndo baba, we ndo kichwa cha familia, so you have to do big more alichokifanya mama mtu. Kama mama mtu amepata kumlea mama yake gari, kwa nini baba mtu usimzaidie mwanao nyumba siku ya birthday? Au si unajua tuna watu wanakwambia kipindi una aso wanakuangalia, lakini ukizipata atataka wakupangie jinsi ya kuzifanyia. Lakini ni kitu kizuri au ni shauri mzuri ambao anaotoa kumwekezea mtoto maisha ya baadaye asije akapata shida kama na hususan mabinti wa kike hawa kidogo akijua nina nyumba yangu na gari yangu. Kwa hiyo vitu fulani vimekuwa vinapungua, anakuwa na focus kwenye masomo yake zaidi au masuala ambayo atakuwa anamuingizia 200 300. So waja alikuwa amemwattack sana Mose Iyobo kutokana na kile kitu ambacho Aunt Ezekiel alikuwa wa kwanza kabisa kukipublish on media, kwamba kumuonyesha watu kwamba okay, nimemsurprise mwanangu, binti yangu wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza. Umeona gari ya takribani milioni 25 mpaka 29 huko. Umeona sasa. Kabla tujamaliza, we kama mzazi au we kama mdau wa Fetty Media, aidha unawish kuja kuwa na mtoto au unawish unaye mtoto but wish kumfanyia birthday and big surprise, unadhani ni surprise ipi ambayo utaona kwa upande wa mwanao itamfaa kwa age ambayo ako nayo? Kama ukiangalia age ya mtoto wa Aunt Ezekiel ni mtoto wa miaka 12, 13, kitu kama hiko. So nadhani ata deserve zawadi ipi kwa age kama hiyo kwa upande wetu sisi kibongo bongo? Drop your comment there, tutakuja kupitia moja kwa moja. Ulikuwa na mimi, tukutane mpaka siku nyingine au next video hapa hapa.